Kundi la pamoja la usalama katika kaunti ya Mombasa limeonya kwamba litasimamisha mikutano ya kampeni za mgombeaji wa chama cha UDA Mohammed Ali na mwenzake wa chama cha ODM Said Abdullah iwapo uchunguzi utabainisha kwamba waliwachochea wafuasi wao kuzusha ghasia Kongowea, eneo bunge la Nyali. Wafuasi wa makundi hayo mawili ya wanasiasa yamesemekana walikabiliana wakati wa kampeni za nyumba hadi nyumba. Watu kadhaa walijeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali kuu ya Pwani. Kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno alishutumu tukio hilo na vile vile wagombeaji hao wawili wa kiti hicho ambao waliwahimiza wafuasi wao kudumisha utulivu huku nchi hii inapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
Kama siku mbili hivi tuone kama kuna change yoyote. Failure to which the two candidates will be suspended from conducting campaigns in Nyali. Kuanzia jana tulideploy GSU, tunaenda kuongeza idadi ya GSU, tunaenda kudeploy the quick response team. Wale wote ambao wamehusika na violence jana na juzi na hizo siku zingine, polisi wahakikishe ya kwamba wote wamekuwa arrested and taken to court. Stop using these goons or the youths wakati wanaendeleza kampeni zao, because tumerealize ya kwamba hawa vijana ndio wanatumika ku cause violence. Pia hawa vijana tunataka kuwaonya ya kwamba tuko macho, na wale ambao watapatikana tutahakikisha ya kwamba sheria imechukua mkondo wake.
Tumekubaliana kimisingi kwamba tutaendeleza kampeni ya amani huko chini mashinani. Kwa hiyo tumekubaliana na yale yote ambayo yameongelewa hapa, kimsingi tumeyachukua na tutafanyia kazi sisi kama wagombea viti, nikiwa nawakilisha chama cha Orange Democratic Movement.
Tumeelewana sasa, kila mmoja wetu akiondoka hapa tuende tufanye kampeni ya amani ya bila vurugu. Tumeelewana pia kila mmoja aende azungumze na wafuasi wake wawe watulivu na tufanye siasa ya amani. Natumai baada ya leo, baada ya kufanya huu mkutano, natumai tutafika siku ya uchaguzi, tutapiga kura bila wasiwasi yote na mshindi atatangazwa bila ya shida yote na Kenya itasonga mbele.
I want to urge the people of Mombasa County, the people of Nyali constituency, to ensure that they are not used by politicians, to ensure that they attend the campaign rallies, leave the campaign rallies and go home peacefully, wait for August 9th, come out in large numbers, vote for their preferred candidates and wait IEBC to announce and declare the winners.
Naam, tuangazie msururu wa kampeni za siasa sasa.